Shoga yangu nilikumisi jamani, sijaja jana tu naona kama mwaka mwenzako. Mwadawa jamani, usiniambie kweli? Kwani mimi mgeni kwako bana? Sasa sikia, niambie umbea wa jana, maana hapa hakukosaga hata heka heka. Kunalo basi, hakuna hata jipya mwaya. Ila sasa ngoja nikwambie. Ehe, mwenzio si nimemkubalia James? Yaani nao mimi na yeye ni wapenzi. Wacha we, usiniambie Aisha. Sema kweli. Habari ndo hiyo. Na sasa soon nitaitwa Mrs. James. We, kweli tena sikudanganyi. Hongera shoga yangu jamani, hilo ni jambo jema sana, na imani Mungu atakuwa upande wako siku zote kuanzia sasa. Amina mama, na imani hiyo. Na unajua nini? Ninajihisi amani ya moyo sana nikiwa naye. Sijui kwa nini. Ni upendo tu mama, wala si kingine. Oh, nani anakuja huyo? Itakuwa mkuu huyo. Haya mami, baadaye.
Habari za kazi mume wangu?
Salama tu mke wangu, za hapa nyumbani.
Safi tu baba, ila tuna ugeni hapa leo.
Wa nani tena? Kama huyu wifi yako atoke kabisa, sitaki hata kumuona hapa.
Ah, Shamte, mume wangu, taratibu, ni mama amekuja.
Oo, yuko wapi? Na kaja muda gani?
Kaja muda kidogo, wewe ulikuwa kazini tu, ila yuko chumbani kwake amepumzika.
Oo, basi mwache mpaka atakapoamka mwenyewe tutasalimiana naye.
Sawa mume wangu.
Mama, shikamoo. Za nyumbani?
Marahaba mwanangu, za hapa?
Salama mama, hapa ni salama kabisa.
Haya mwanangu, nimekuja kuwasalimia. Naona ni muda mrefu sana hatujaonana.
Ah, usio na shaka mama, karibu tu hapa nyumbani, hapa ni kwako kabisa. Karibu, jisikie tu uko nyumbani.
Asante mwanangu.
Hivi mwanangu, hichi nilichokisikia kutoka kwa Amina ni kweli? Kitu gani mama? Yaani umemfukuza mdogo wako hapa nyumbani kwa sababu gani? Shamte. Ah, mama, kuhusu huyu Amina mimi sitaki hata kumzungumzia mama. Maana hana adabu kabisa. Yaani siku hizi amekosa adabu kabisa. Kumbe ni kweli. Sasa nimeamini mwanangu, hii sio akili yako. Una maana gani mama kusema hivyo? Haya mwanangu, mimi sina neno kabisa. Nitasema nini? Sio hivyo mama. Unajua nini mama? Amina alichelewa kurudi hapa nyumbani. Toka hatoke asubuhi. Na aliondoka hapa hajafanya chochote. Na anajua wifi yako yupo kwenye hali gani. Hawezi kufanya kazi ngumu huyu. Amekatazwa na daktari. Lakini yeye hakujali hilo, akaondoka tu akamwacha hapa. Kila kitu kiko hovyo humu ndani. We mama ungefanya nini?
Ni swala la kumuonya tu mwanangu. Hilo ndio kosa la kumuondoa mdogo wako hapa nyumbani?
Mama, aende huko mtaani akajifunze watu wanavyoishi. Siwezi kumrudisha tena hapa.
Shamte, hivi ni halali kweli? Ni mdogo wako yule, kumbuka.
Mama, mimi nishamaliza. Yaani nasema hatarudi hapa mpaka atakapojirekebisha au mpaka tumfikirie mimi na mke wangu.
Mumfikirie wewe na nani?
Mimi na mke wangu mama.
Mwanangu.
Yaani mama kaja hapa, kumbe ni sababu ya Amina. Yaani mimi nilifikiri kaja kutusalimia, kumbe ni sababu ya Amina. Oh.
Kumbe mimi nilijua tu, hata sio kutukumbuka. Na mume wangu, yaani mimi sitaki kabisa kumuona hapa huyo Amina nyumbani. Yaani akija hapa tutagombana kwa kweli.
Mke wangu hatarudi kabisa. Maana ana tabia ya ajabu sana. Yaani anakuacha hapa peke yako wakati unajua hali yako ni mbaya zaidi. Ha?
Sijapenda kwa kweli, yaani hata rudi. Hata mama akisema nini.
Habari ndio hiyo mume wangu. Sasa na mama naye asiingilie kabisa, asije akaja kunilaumu huko baadaye. Oh, yaani mimi mwenyewe akili yangu hata haijielewi hapa. Sija nikamjibu vitu vya ajabu akatafuta pa kusemea.
Kabisa, kabisa mke wangu.
Ila baby, natamani tutoke leo jioni na hamu ya kwenda kula kuku sehemu. Unajua ni toka nipate ujauzito sijatoka kokote.
Aya, usijali mke wangu, nitakupeleka.
Wow, haya mume wangu, asante. Mume wangu, naomba tuende pale pa siku zote, yaani pale wanapika vyakula vizuri sana.
Usijali mke wangu, ni wewe tu. Yaani kweli Shamte sio yule wa zamani. Yaani namuona mwanangu sio yule wa zamani. Namuonea mpaka na huruma jamani. Huyu mwanamke mbona anamuendesha mwanangu hivi? Yaani mimi nimetoka kijijini, nimekuja hapa. Wanaondoka bila hata kuniaga. Wanaondoka zao. Hawanioni kama mimi ni mama yao humu ndani. Wanaondoka tu na kuniacha peke yangu. Mimi nimekuja kwa ajili yao. Kuwaona, kuwasalimia. Leo ni hivyo wananionyesha. Sitakubali. Kesho asubuhi lazima niondoke nirudi kijijini. Hii ni dharau kubwa sana.
Unajua nini mume wangu? Nilimisi sana hizi moment. Sijatoka na wewe muda mrefu sana.
Ndo tuko hapa mama, enjoy. Chochote unachotaka kula kula, unachotaka kunywa kunywa.
Asante mume wangu. Ila nilikuwa naomba nikuulize kitu. Unaweza nifungulie biashara yoyote kabla sijajifungua, ili nikishajifungua nipate pa kujiegesha?
Ondoa hofu kabisa mke wangu. Kila kitu unachotaka nitakupa. Wewe utaniambia tu unataka biashara gani, mimi nitakufungulia.
Wow, mume wangu. Asante sana. Ngoja leo usiku wa leo nikafikirie, then asubuhi nitakutaarifu nini nataka kufanya. Hello baby.
Hello my love, vipi siku yako?
Ilikuwa nzuri tu babangu, sijui wewe.
Ilikuwa poa tu, ila nimekumisi sana. Unaonaje nikutoe leo?
Muda huu James?
Yes dear.
Okay, ngoja nijiandae basi babangu, afu then nitakutaarifu.
Oh, asante sana. Nilifikiri utanikatalia mpenzi, ila nashukuru kwa kukubali ombi langu.
Usijali dia, nikimaliza tu kujiandaa nitakwambia.
Haya mama, nasubiria simu yako. Ungependelea kwenda wapi mamangu?
Kokote tu baba.
Sawa mama, ngoja nikupeleke sehemu moja nzuri, na imani utaifurahia sana.
Haya babangu.
Nimekuleta hapa mama, unapaonaje?
Pazuri sana Mai, yani pazuri sana.
Ni nini Mai? Mbona umestuka sana? Umeona nini?
Amna Mai. Basi tukakae pale.
Unataka kula nini mpenzi wangu?
Chochote tu mpenzi, nitakula.
Haya sawa mama, ngoja nimuite mhudumu. Waiter, njoo tusikilize.
Ni nini mume wangu? Mbona umestuka hivyo?
Hamna mama. Naomba tu tuondoke kwanza, yaani kichwa kinaniuma ghafla.
He, kuliko ni mume wangu? Mbona nini? Maana naona umeangalia angalia then afu naambia tuondoke. Kwa nini? Yaani wewe mwanaume ni mshenzi sana. Yaani tuondoke kisa umemwona mwanamke wako hapa. Hivi mwanaume unanichukuliaje? Hivi unanionaje kwanza nakuuliza? Shenzi wewe.
Vipi mama? Mbona unacheka sana eh? Kuna nini? Unanifanya mpaka mimi nacheke eh? Kuna nini mamangu?
Jamani James, hamna babangu. Kuna kitu tu kimenifurahisha. Ila nitakuomba kitu. Nina jambo kubwa sana natamani kukuambia, lakini sio leo.
Sawa mama, ukipata wakati utaniambia. Kula kwanza ushibe.